Akaunti hii unayoiona imefutwa kwa sababu ya intellectual infringement. Sasa kabla sijakueleza intellectual infringement ni nini, kwanza ni kuonyeshe baadhi ya activity ambazo unatakiwa kufanya kila siku kabla hujalala na wakati umeamka kwenye akaunti yako ya Instagram. Gusa vidoti vitatu upande wa kulia juu, kisha shuka chini mpaka sehemu ya account status. Ukiwa kwenye account status, kuna hiyo option ya kwanza wameandika removed content and messaging issue. Hapo kila siku unapaswa kuangalia, kwa sababu ikiwa kuna content wameiremove, tafsiri ni kwamba unapaswa kwanza kuhakikisha umeifuta, lakini umeappeal kwa Meta ili akaunti yako isifutwe, na hii itasaidia sana akaunti yako isifutwe kwa sababu ya hizo intellectual infringement. Watu wengi wanafanya makosa, anaweza kuwa anaposti picha au video za mtu mwingine bila kujua kwamba hilo ni kosa, lakini pia muziki ambao unatumia, vitu kama caption, mambo ya trademark. Kifupi, hii intellectual infringement ni haki miliki, haki miliki. Kwa hiyo unapaswa kujua haya makosa. Kwenye posti inayofuata naelezea vizuri kuhusu intellectual infringement. Hii itakusaidia sana kufanya akaunti yako isije ikafutwa kwa sababu ya hilo kosa.